Serikali imeongeza muda wa likizo ya shule hadi Septemba 2 kuruhusu idara ya takwimu za umma kukamilisha shughuli ya kuhesabu watu, yaani sensa, itayokamilika Agosti 31.
Aidha, msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna hii leo amewahimiza Wakenya kushiriki katika shughuli ya kuhesabu watu yaani sensa ambayo itafanyika baadaye mwezi huu ili kuiwezesha serikali kufanikisha ajenda zake. Oguna amesema kwamba Wakenya wanaoishi ng'ambo hawatahusishwa wakati wa sensa hiyo ambayo itafanyika kati ya Agosti 24 hadi 31.
Who will not be counted? Now, census is an exercise to determine the population of a country at a particular time. And therefore, Kenyans in the diaspora or Kenyans who will be out of the country between 24th and 31st will not be counted. However, those who will be out on the 24th to come back, lay for instance, on the 29th or on the 30th, will be counted with reference to the 24th.